Ehe, mada ziko nyingi ndugu zanguni, niambie tuanze na mada ipi? Kuna mada ya kwanza ambayo inahusiana na Rio Ferdinand, kitasa wa zamani wa timu ya taifa ya England na Manchester United. Rio Ferdinand kulisifia na kulizungumzia na kuweka wazi kwamba goli la Chama linastahili kushinda goli bora la mwaka la dunia. Tuanze na hiyo au tuanze na ubingwa wa Arsenali au tuanze na ubora wa Simba Sports Club au tuanze na namna ambavyo wapinzani wetu wanateseka, wanaumia na Simba Sport na goli la Chama. Hebu niambie au tuanze na mipango ya CRDB. Nataka niwape mpango wa sim banking leo. Kuna mazawadi kede kede ya sim banking. Niambieni tuanze na kipi? Na napitia meseji zenu hapa. Ndugu zangu nionyeshe kidogo. Kuna mali inapita ya hatari, hamjaiona. Ningeonyesha kuna mali ya hatari imekatiza hapa. Tuanze na ipi mwanangu? Tuanze na ipi? Tuanze na ipi? Tuanze na ipi? Haya, wengi wamesema tuanze na goli la Chama. Haya bwana. Ndugu zangu leo mwandishi wa habari Meena Ally kutoka Clouds Media ameuliza swali la msingi sana kwa mchezaji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand, baada ya kumuuliza na kumuonesha, sio tu kumuuliza, amemuuliza na amemuonesha goli la Chama atoe maoni yake. Rio Ferdinand ni mchezaji wa mpira wa miguu. Hakuna namna yoyote unaweza ukapata nafasi ya kuhojiana na Rio Ferdinand alafu usimuulize swali la mpira wa miguu ambalo limetokea katika nchi yenu. Kwa hiyo the question was perfect na limekuja kwenye muda wake sahihi. Kwa hili Meena Ally anastahili pongezi kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa nini amemuuliza hili swali? Kwa sababu limetokea katika nchi ambayo Rio amekuja. Hivyo Rio lazima ajue Tanzania hii kuna vitu vingi vizuri vya kimpira vinafanyika, na kimojawapo ni goli la mwamba wa Lusaka. Kwa swali hilo liko perfect kwa asilimia zaidi ya 100. Na jibu lake vile vile ni jibu ambalo limenyooka kweli kweli. Kwa hiyo wapinzani wetu hamna haja ya kupanic. Huwezi ukakaa na Rio Ferdinand ukamuuliza kuhusiana na Buju ya Mbosso, anaweza asijue wala hawezi kutoa maoni. Huwezi kukaa na Rio Ferdinand ukamuuliza habari za nini sijui, yani ukamuuliza nini sijui, hawezi kujibu kwa sababu hajui. Lakini kwa kuwa Rio Ferdinand ni mchezaji wa mpira, unamuuliza swali la kimpira na anatoa majibu ya kimpira. Kwa hiyo ndugu zanguni, msikasirike, msinune, lakini huwezi kupromote AFCON kama hamzungumzii mazuri ya kimpira yaliyopo katika nchi yenu. Naelewa, unaelewa? Yaani unazungumzia AFCON ya mwaka 2027. Lazima uzungumzie nchi ambayo inaandaa AFCON ina hatihati ya kuwania ya kushinda tuzo ya goli bora la mwaka la dunia. Unaona connection hapo eh? Kwa hiyo punguzeni makasiriko ndugu zanguni, tuko katika mstari ulionyooka. Lakini kama haitoshi, niwaambieni kitu kimoja. Goli la Chama sasa sio tena goli la Simba. Kwa hiyo ukiliona linazungumziwa mahala, sio swala la goli la Chama. Hapo kinachozungumziwa ni jambo la taifa la Tanzania. Linapozungumziwa goli la Chama, inazungumziwa taifa la Tanzania, inazungumziwa ligi ya Tanzania, inazungumziwa Kariakoo Derby. Vyote hivyo vinakwenda viral, vinafahamika, vinajulikana, vinaheshimika. Kwa hiyo kupitia goli la Chama tunatangaza utalii wa Tanzania, tunatangaza ligi ya Tanzania na tunaitangaza na Tanzania yenyewe. Kwa hiyo sio swala la Simba wala Yanga, ni swala la Tanzania kuzungumziwa. Sasa tusipozungumzia goli la Chama, ni kitu gani kizuri cha maana kinachohusiana na mpira wa Tanzania unaweza ukakitangaza? Sisi tuko tayari Kuacha kutangaza goli ya Chama. Tuko tayari, lakini mtuambie ni kitu gani kizuri ambacho unaweza ukakizungumzia kwenye mpira wa Tanzania. Niambieni nyinyi. Majibu yake ni hakuna. Kwa hiyo goli la Chama linapeperusha vema bendera ya Tanzania. Acheni wivu, acheni kuumia, hakuna namna. Ndio goli limeshafungwa na mmefungwa nyinyi. Kama mnaona noma Rio Ferdinand kuwaona mkiwa mnateseka kwenye goli la Chama, vumilieni tu. Mateso haya yatadumu kwa muda wa miaka 2 mpaka 3, mtaendelea na maisha yenu hapo baadaye. Lakini vile vile ndugu zanguni, niwape kidogo taarifa kuhusiana na maendeleo ya chama letu Simba Sports. Tumefika salama hapa Tanga kunani jana, na leo tutafanya mazoezi katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Mambo yanakwenda vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Ni mchezo mgumu, lakini tunaamini tutakwenda kufanya vizuri kweli kweli katika mchezo huo kutokana na ubora wa timu yetu. Lakini ndugu zanguni, msione wivu, na nyinyi mnalo goli bora sana mmelifunga pale Singida kwenye mechi yenu na Dodoma Jiji. Lile goli nyinyi mnalidharau tu, mnalichukulia poa, lakini kiuhalisia mkiamua kuwekeza kweli, lile goli litawafikisha Puskas. Goli alilofunga nahodha ni goli bora, ni goli zuri, ni goli kali la kikatili. Lile goli mkiamua kulivalia njuga, lile goli litawafikisha Puskas. Msiliache, msilidharau, lipelekeni Puskas goli lenu. Lichukueni goli lenu, watagini FIFA, waambie na nyinyi mna goli bora. Hamna haja ya kutuonea wivu sisi, na nyinyi Mungu amewabariki ndani ya muda mfupi, na nyinyi akawapa goli zuri, goli bora, tena limefungwa na kipenzi wenu nahodha. Kwa chukueni goli lenu, wapelekeni FIFA, au turuhusuni sisi tulipigie chapuo goli lenu liende FIFA. Msikae kinyonge na goli zuri mnalo. Goli zuri mnalo wanangu, goli zuri mnalo. Amefunga nahodha wetu, nahodha wenu amefunga goli zuri, wapelekeni FIFA hilo goli. Sasa msianze kutuonea sisi wivu. Sisi goli letu tumelipeleka worldwide. Tumelipeleka FIFA, Rio Ferdinand kalizungumzia. Na nyinyi goli lenu lipelekeni worldwide, msikae nayo tu hapo Jangwani likapelekwa na mafuriko. Hapo hapo Jangwani hakikisheni goli lenu linakwenda worldwide. Ndugu zanguni, sisi goli letu limetangazwa na CNN, na nyinyi nendeni mkatangaze kwenye Salamba TV. Kila mtu na maeneo yake ya kujidai wanangu. Kama nawaona mnavyonengeneka, mnavyoumia. Hawana lolote, wivu tu. Meena Ally anatakiwa ajengewe sanamu kubwa sana katikati ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu sio tu ameuliza swali, ameonesha na ushahidi. Kamuuliza Rio, unaonaje hili goli? Rio kajimaliza bwana. Kwa hiyo bwana, hakuna ajenda ya Tanzania, hakuna ajenda ya AFCON isiyohusiana na goli la Chama. Watu wote watakaokuja kwenye AFCON 2027 tutawaonesha goli la Chama. Kwa hiyo msitake kuanza kutuyumbisha na kuiyumbisha wizara. Wizara iko sawa sawa, imemleta Rio Ferdinand, na lazima Rio Ferdinand ajue Tanzania hii kuna mambo ya maana yaliyofanyika, na jambo la maana la msimu huu Tanzania ni goli la Chama. Nitarudi. Acha tupate wadhamini kidogo, niwape taarifa kuhusiana na benki ya CRDB. Benki ya CRDB bwana, inakwambia sim banking kimpango wako. Sim banking kimpango wako bwana, kuna washindi zaidi ya 100 wanatafutwa wapewe zawadi mbalimbali, zawadi lukuki, zawadi Ambazo unazipata kwa wewe kutumia sim banking. Ni rahisi sana. Cha kufanya tu wewe fanya miamala mbalimbali kutumia sim banking. Kwa mfano unataka kulipa kingamuzi, unalipa kwa kutumia sim banking. Unataka kulipa sijui ada ya mtoto, unalipa kwa kutumia sim banking. Unataka kufanya kulipa mafuta, kituo cha mafuta, unafanya malipo yako kutumia sim banking. Umeingia zako supermarket, unalipa kwa kutumia sim banking. Kila unachofanya, kila unacholipa, unalipa kwa kutumia sim banking. Malipo ya mtandaoni, kwa mfano unataka kulipa Netflix, sijui unataka kulipa Amazon, unataka kulipa site nini, sijui ni nini Alibaba, chochote unachotaka kulipa unalipa kwa kutumia sim banking app ya CRDB. Sasa ukifanya hivyo unajishindia zawadi mbalimbali. Kuna fedha taslim ambazo zinatolewa kila wiki na kila mwezi, lakini kuna safari ya siku 7 kwenda Ulaya, unakwenda nyumbani kwao na kina Rio Ferdinand, na kwenda kupumzika siku 7 Ulaya. Umeona bana? Lakini vile vile kuna siku 3 kwenda Serengeti kwa kufanya malipo tu kwa kutumia sim banking app ya CRDB. Unaweza kuipata kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kudownload kutumia unaenda zako kwenye Play Store ama App Store, una download mpango wako wa sim banking app, unaweka hapo, unaanza kufanya matanuzi, au unapiga nyota 150 nyota 03 reli, unaanza kutumia sim banking yako, unapata zawadi kem kem. Sawa bwana eh? Kwa hiyo unapata maisha kutoka sim banking, lakini kama haitoshi unajishindia zawadi mbali mbali ikiwemo fedha taslim. Bana, mwisho kabisa ambao ningetaka kuzungumza nanyi ndugu zanguni, nadhani tumeona namna gani ambavyo ndugu zetu wanateseka na goli la Chama. Sasa tunatakiwa kuendelea kuwapelekea pumzi ya moto, yani tunawakabia hapa. Kwa hiyo hakikisha mwana Simba unaweka mwito wa goli la Chama, ili mtu asiyekupenda akikupigia simu anakutana nalo, akigeuka huku anakutana na Rio Ferdinand kazungumzia goli la Chama, akigeuka huku anakutana, yani anakuwa mtu apati pumzi vizuri. Ni mwendo wa goli la Chama mpaka wakati roho. Nadhani tumeelewana ndugu zanguni, nimemaliza live yangu hapa. Tupate maswali kama mawili matatu hivi ili tufunge mjadala tuendelee na mambo mengine. Au bana? Tin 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 tin. Mshinga anasema msalimie Chama. Salamu zimefika. Official Asha Baby anasema inatuuma hiyo, inatuuma hiyo. Bana poa wanangu, mchana mwema uso bana.
Kali sana sasa kwa siku nyingi.
Kata.
Wow.